Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Zaidi ya watu 800 wamekufa nchini India kutokana na mafuriko ambayo hayajawahi kuonekana kwa karne moja. Kiongozi wa upinzani Moise Katumbi atupilia mbali amri ya kukamatwa iliyotolewa na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ya kukamatwa kwake.
Mitafanya nguvu, mishitashindwa juu mishikufanye kitu, nitarudi kwetu. Ile eko muntu minashindwa nakombana kila siku.
Tanzania yatajwa kuwa hatarini kuathirika na mlipuko wa Ebola ambao umeikumba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Na katika michezo, ligi kuu ya England yaendelea ikiwa ni mtihani mkubwa kwa mameneja wa Chelsea na Arsenal katika London Derby.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Serikali ya India imesema kuwa idadi ya waliofariki kutokana na mvua za masika imefikia 860. Mojawapo ya majimbo yaliyoathirika vibaya zaidi ni Kerala, kusini magharibi mwa nchi hiyo. Kama unavyoona hapo, mvua imenyesha na inaaminiwa kuwa ni kubwa zaidi katika karne hii, na zaidi ya watu 200 wamekufa hasa kutokana na maporomoko ya udongo. Walio katika maeneo ya mabonde wameshauriwa kuhama, huku serikali ikiimarisha juhudi za kutoa msaada. Dayo Yusuf ana taarifa hiyo.
Serikali ya Kerala imetaja mafuriko haya kama mkasa mbaya zaidi kutokea eneo hili kwa miongo kadhaa. Katika muda wa siku moja, zaidi ya watu 160 walithibitishwa kufariki na inahofiwa idadi hiyo itaongezeka. Kwa siku nzima, dhoruba kali ilipiga na mbingu zikafunguka kumimina maji yake. Kila sehemu ukitazama, maji yamefurika. Taabani na wakiwa wamejawa na hofu, wakazi waliepua kidogo walichobakia nacho, na wengi hawakuweza kuokoa chochote. Wakubwa kwa wadogo, wote wanang'ang'ania uhai wao. Mashirika ya misaada yanasema kwamba makumi ya maelfu wamepoteza makazi yao na wanategemea kuhifadhiwa na jamaa na marafiki walioko maeneo ya milimani. Shirika la kukabiliana na mikasa limetuma kikosi pamoja na wanajeshi kusaidia kuwaokoa watu waliokwama na kutoa misaada kwa waathiriwa.
ഞങ്ങളുടെ അവസ്ഥ പിന്നെ വെള്ളം.
Familia 51 na watu 177 wanaishi hapa. Wanapewa msaada wote unaohitajika. Pia kuna wahudumu wa afya hapa na wanapewa pia misaada zaidi itakayohitajika baadaye.
Na bado serikali imeonya kwamba wilaya zingine 13 zinahofiwa kukumbwa na mafuriko kama haya.
ഇന്നലെ വരെ
Tunatarajia wimbi lingine la mafuriko. Tumetuma vikosi vyetu katika wilaya 7. Wote wamepewa majukumu maalum. Kimsingi wanahusika na uokoaji, kutoa huduma ya afya na kuzuia maafa. Kisha watakabiliana na tisho la maporomoko ya udongo na majengo kuporomoka na kutoa msaada.
May 29 മുതലുള്ള കണക്കാണ്.
Mvua ni muhimu sana nchini India, kwani idadi kubwa ya watu wake wapatao bilioni 1.2 wanategemea kilimo. Lakini hii ni kubwa zaidi kunyesha tangu mwaka 1924 na imesababisha mito mikubwa kusini mwa India kuvunja kingo na mafuriko kuwaua watu wengi na kuharibu mali ya thamani ya mamilioni ya dola. Lakini mkasa huu umekuwa mbaya zaidi kutokana na hali mbaya ya miundombinu na mifereji iliyoziba kutokana na upanuzi wa miji bila mpango. Dayo Yusuf, BBC.
Habari zaidi kuhusiana na mafuriko hayo unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mahakama Kuu ya Uturuki imeshikilia uamuzi wa mahakama chini ya kutomwachilia huru kutoka kifungo cha nyumbani mhubiri wa Kimarekani Andrew Brunson. Wakili wa Bwana Brunson amesema rufaa iliyotolewa Jumatano dhidi ya uamuzi huo imeshindikana. Bwana Brunson anashitakiwa kwa madai ya ugaidi katika kesi ambayo imeathiri sana uhusiano kati ya Uturuki na Marekani, washirika wawili wa NATO.
Imran Khan, mchezaji kriketi wa zamani wa Pakistan, amechaguliwa na bunge la nchi hiyo kuwa waziri mkuu wa 22 wa nchi hiyo. Bwana Khan, kiongozi wa chama kikubwa kabisa nchini humo PTI, amepata ushindi wa kutosha akiungwa mkono na vyama vingine vidogo. Amepata kura 176 dhidi ya mpinzani wake mkuu Shahbaz Sharif wa chama cha PMLN aliyepata kura 96. Wakati spika akitangaza matokeo, bunge lilipiga kelele haikubaliki. Makao makuu ya Vatikana yameelezea kuwa Papa Francis anawaunga mkono waathiriwa wa udhalilishaji wa kingono na maaskofu wa Kikatoliki katika jimbo la Pennsylvania nchini Marekani. Maelezo haya yametolewa baada ya uchunguzi kufichua kwamba zaidi ya maaskofu 300 walionyanyasa na kuwabaka kiasi cha watoto 1000 katika kipindi cha miaka ya 70. Waendesha mashtaka katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamesema kuwa wametoa amri ya kimataifa ya kukamatwa kwa Moise Katumbi, kiongozi wa upinzani ambaye amekuwa uhamishoni kwa muda wa miaka miwili. Bwana Katumbi alizuiliwa kuingia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo alikuwa na nia ya kujiandikisha kugombea uchaguzi wa urais utakaofanyika mwezi Disemba. Suluma Kasim anatueleza zaidi.
Sura iliyopigwa marufuku kukanyaga ardhi ya Kongo, lakini sasa shinikizo kutoka kwa serikali zinamfuata nje, huku akiomba yoyote atakayemwona mkamate na kumrudisha nyumbani. Sio mara ya kwanza kusikia amri hii ya kukamatwa kwake, kwani imekuwepo tangu mwaka 2016. Cha mno basi, bilionea huyu ambaye ameishi uhamishoni kwa zaidi ya miaka miwili anashutumiwa kwa ufisadi. Lakini Moise Katumbi anasisitiza hana kosa lolote. Katika mahojiano ya awali ya BBC alisema kuwa zote hizi ni njama ya kumzuia kushiriki uchaguzi.
I knew all the charges which they gave me in Congo.
Ninajua kuwa mashtaka yote walionifungulia kule Kongo ni ya upuuzi na ya uongo.
Those were bogus charges and masquerade.
Kama ukikumbuka, askofu mwenyewe alikwenda kufanya uchunguzi na hakunikuta na hatia yoyote.
If you can remember, the bishop and there was
Watanisingizia kila aina ya uhalifu duniani, lakini ukweli utabakia ukweli.
the bad did not. Anyway, the truth remained the truth.
Uchaguzi huo umekuwa ndio chanzo cha matatizo mengi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Japo umepangiwa kufanyika Disemba mwaka huu, bado kuna shaka, kwani ushawahi kuahirishwa mara mbili. Ghasia za mara kwa mara zimekuwa zikiibuka kumshinikiza Rais Kabila kuondoka madarakani, na hatimaye mwezi huu alitangaza kuwa atakaa kando. Lakini upinzani unaona kuwa bado kuna njama ya serikali kuingilia uchaguzi huo. Kwanza kuna Jean Pierre Bemba ambaye serikali imemkatalia kushiriki licha ya kuondolewa mashtaka ya uhalifu wa kivita na kurejea nyumbani mwanzo wa mwezi huu. Kisha Katumbi akazuiliwa kuingia nchini kuwasilisha karatasi zake za kugombea urais. Na kila tarehe inapokaribia uchaguzi ndivyo joto la kisiasa linazidi kupanda. Wenyeji wanadai uchaguzi huru na wa haki, na kikubwa zaidi wanataka kuona mabadiliko katika nchi. Suluma Kasim, BBC.
Namna kama ulivyosikia hapo, Bwana Katumbi sasa anakabiliwa na amri ya kimataifa ya kukamatwa. Nimezungumza naye mapema leo na kumuuliza kama ana wasiwasi wa kukamatwa katika hizo nchi ambazo amekuwa akitembelea.
Hakuna hata mugini inchi moja itaichika ile mambo yabo ya political motivated tujua kusema wanikamata.
Lakini wamesema, serikali imesema kwamba ukiingia tu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo utakamatwa. Ndio wamesema ulikataliwa kibali cha ndege kutua Lubumbashi wakati wa kurudi na ndege, lakini ulipita Kasumbalesa kupitia Zambia. Kwa nini hukuvuka mpaka?
E bwana, sasa wewe kama muntu amekuya na ndeni yako au anakuibia, anasema mimi natafuta kurudi kunyumba kwako, natafuta kule kuya nikuye unikamate, wewe umekatala kuleta permission, mwizi iko nani? Mwizi iko yeye, iko government ya Kongo. Pasi na
Lakini ulikuwa na nafasi ya kuvuka mpaka Kasumbalesa na kuingia Kongo.
Ndiyo, mimi nilienda mbele, mimi nalomba permission ya kusema niende directly ku Lubumbashi. Sasa wameongopa nini? Mimi nakuja, mimi nasema okay, mimi narudi kwetu, munikamate, munakataa, munafunga boda, munaleta 2000 soldiers wa kusema wachunge boda, hakuna mtu ataingia.
Kwa hiyo sasa hivi hatujui uko wapi na hutaki kusema uko wapi, lakini Utakuwa na wasiwasi kwamba kuna nchi ambazo zitakuwa kwa ajili ya kuwa na ushirikiano na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo watataka kukukamata utakapokwenda?
Mi sitakuwa na wasiwasi hata moja, paske hakuna mambo mimi nafanya mubaya, na ile ma government yote awapatie government ya Congo respect hata siku moja, juu wanajua kabisa sana ile mambo ya bongo kabisa, iko mambo ya fake, iko ukorofu ya government ya Congo. Sisikie hata kintu kimoya. Mimi nilikuwa Zambia, napita Namibia, hapa miko paka kwa Afrika, naona wandugu na wamefanya na nani kama wameongopa kabisa juu yangu kurudi.
Tukiangalia sasa kuhusu kugombea urais, wewe umechelewa kwenda kuchukua fomu na kujaza kugombea urais. Kitu gani kitatokea sasa? Maanake uchaguzi unaonekana utatokea mwezi wa 12. Utakuwa tayari kumuunga mkono mgombea yoyote wa upinzani atakaye wania urais?
Nitaenda kuweka nomination yangu, nitarudi Kongo na enjoy ile wa lawyer wangu wameweka injunction ya kusema ile wamefanya iko illegal kwa Bwana Kabila.
Lakini ukishindwa, Bwana Katumbi, ukishindwa kabisa kurudi na uchaguzi ukafanyika mwezi Disemba, utafanya nini?
Mitafanya nguvu, mimi sitashindwa juu mishikufanye kitu, nitarudi kwetu. Ile iko muntu mimi nashindwa nakombana kila siku, na ile tutafanya hata kama mina pale mitarudi kuweka nomination, tutaikala pamoja kuchagua muntu moya wa opposition. Kama iko mi ndio, kama iko mi iko muntu mwingine tumechagua, tutamsupport ule muntu.
Mwanasiasa wa upinzani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo huyo Moise Katumbi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka London. Karibu tena hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu: zaidi ya watu 300 wamekufa kutokana na mafuriko makubwa ya maji katika jimbo la Kerala lililo kusini magharibi mwa India. Inasemekana hii ni mvua kubwa zaidi kulikumba eneo hilo katika karne hii. Waendesha mashtaka katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanasema wametoa kibali cha kimataifa cha kumkamata Moise Katumbi, kiongozi wa upinzani ambaye amekuwa uhamishoni kwa muda wa miaka 2. Tanzania imo katika orodha ya nchi 9 ambazo zimo katika hatari ya kukabiliwa na kuzuka kwa ugonjwa wa Ebola, kwani nchi hiyo inapakana na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo hivi sasa inapambana na mlipuko wa ugonjwa huo. Wizara ya Afya ya Tanzania imetoa tahadhari kwa wananchi kuwa waangalifu na kuepuka kukumbatiana. Na tuzungumze sasa na Dr. Ali Mohamed, mkurugenzi wa uhakiki bora wa huduma za afya katika nchini Tanzania, ukiwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Dr. Ali, karibu sana. Tunajua Tanzania ni nchi ya upendo. Sasa watu wanazuiwa kukumbatiana. Ni kitu gani hasa kimesababisha tahadhari hii ikatolewa?
Okay, tahadhari hii imetolewa baada ya mkurugenzi mkuu wa Shirika la Afya Duniani kuongeza ile level ya hatari ya ugonjwa kusambaa katika nchi za jirani. Hii imetokana na kwamba sehemu ambayo sasa hivi ya Kivu Kaskazini iliyotokea ugonjwa huu ni sehemu ambayo ina mapigano. Kwa hiyo serikali inashindwa kucontrol movement za watu kuingia na kutoka, pamoja na kufanya kwamba wananchi wengi wanaenda kwenye nchi za Uganda, Rwanda. Kwa hiyo uwezekano wa wananchi ambao wana ugonjwa huu kuvuka mipaka na kuingia kwenye nchi za jirani ni mkubwa. Ndio maana kwamba Shirika la Afya Ulimwenguni limetoa tahadhari na hizi nchi zote 9 zimetakiwa kuongeza umakini katika kujiandaa iwapo itatokea ugonjwa yoyote katika nchi zao.
Naam, na watu kitu gani wanatakiwa kufanya hivi sasa? Najua tumetaja hiyo kukumbatiana, lakini vitu gani vingine ambavyo wanatakiwa kufanya kujaribu kuepuka maambukizi?
Kama unavyojua, ugonjwa huu unaenea kwa kasi sana kutokana na mtu kutoka binadamu mmoja kwenda mwingine, kutokana na kugusa majimaji, damu na kitu chochote ambacho kinatoka mwilini kwa mgonjwa. Kwa hiyo tahadhari ya kwanza tunahakikisha kwamba kwanza wananchi wote wajue dalili za ugonjwa huu, na tumesema kwamba dalili za ugonjwa huu, mgonjwa kwanza, kutokana na kwamba ugonjwa huu haupo hapa nchini kwetu, mgonjwa kwanza anakuwa ana historia ya kusafiri katika nchi ya Kongo au amekutana na mtu ambaye ametoka katika nchi ya Kongo ambao kuna huo ugonjwa. Pili, mara nyingi wagonjwa huwa wanaanza na homa kali sana, kuumwa kichwa, Kuumwa viungo, kuharisha, kutapika, na baadaye sasa wanaanza kutoka damu puani, masikioni, mdomoni, na anaharisha damu, anatapika damu. Sasa hivi vile vile anaweza akawa na vipele mwili mzima. Sasa hizi ni dalili ambazo napenda kuwajulisha wananchi kwamba waelewe dalili hizo. Na baada ya hapo sasa, kwa sababu ugonjwa huu unatokana na kugusana, ni wachukue tahadhari.
Lakini sasa serikali imechukua hatua zozote za kuhakikisha pengine watu wanaovuka wanapata vipimo? Nakumbuka miaka kama miwili mitatu iliyopita ilikuwa kila kiwanja cha ndege au ukivuka mpaka kuna vipimo maalum vya kupima kiwango chako cha joto ili kujua kama una dalili za mwanzo.
Na sisi hapa sasa hivi tumeongeza kwanza ufuatiliaji katika mipaka yetu yote, na juzi juzi Shirika la Afya Ulimwenguni limetupatia thermoscanner 40 ambazo zimesambazwa katika mipaka yote. Hizo thermoscanner ndio zinatumika katika kupima wasafiri wanaovuka mipaka kuona kama ana joto ambalo inaweza ikawa ni dalili ya kwanza ya ugonjwa huu. Na hii inaongezea zile thermoscanner nyingine ambazo zilikuwa katika mipaka yetu. Kwa hiyo kwa sasa tuna uhakika kwamba tuna uwezo wa kupima wasafiri wote wanaoingia nchini, lakini vile vile kuna fomu maalum ambayo mtu anaingia ambaye ametoka katika nchi ya Kongo anatakiwa aijaze. Hii itatuwezesha kwamba kuweza kuelewa kama ana dalili na vile vile kuweza kumfuatilia kwa muda wote anapokuwa hapa nchini.
Dr. Ali Mohamed Ali Mohamed, asante sana, mkurugenzi wa uhakiki bora wa huduma za afya kwa Tanzania. Shukrani sana kwa kuzungumza nasi kutoka Dar es Salaam.
Asante.
Benki ya Dunia imesema kuwa uchumi wa Ethiopia mwaka huu utakuwa kwa 8%. Hata hivyo, ukosefu wa ajira hasa kwa vijana bado ni changamoto. Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed, ambaye amekuwa madarakani tangu mwezi Aprili, aliahidi kufanya mageuzi makubwa kufufua uchumi. Mwandishi wa BBC Emmanuel Igunza ana maelezo zaidi kutoka Addis Ababa.
Haya ni masaibu ya kila siku ya vijana wa Ethiopia waliokosa ajira. Mamilioni ya watu wanatafuta kazi yoyote, lakini kutokana na ukosefu wa ajira hapa, baadhi kama vile Solomon Aderu wameona hali imebana zaidi. Amekuwa bila kazi kwa zaidi ya miaka miwili.
There is some works what we get, but
Nimejaribu kutafuta kazi inayohusiana na nilichosomea, lakini nimefadhaika sana, na kwa kuwa kunazo kazi tunazopata, lakini hakuna waajiri wengi kwa sasa, kwa hiyo kazi maalum hazipatikani.
Na kila unayezungumza naye anaelezea habari kama hiyo, kukataliwa kuajiriwa na kufadhaishwa. Takwimu za serikali zinasema kwamba 18% ya wakazi wa Ethiopia hawana ajira, lakini kuna wadadisi ambao wanasema kwamba idadi hii ni kubwa zaidi, hasa katika miji kama vile Addis Ababa ambapo vijana wengi wanatafuta kazi. Na foleni ya wanaotafuta kazi inaendelea kuwa ndefu, huku zaidi ya vijana 300,000 wakifuzu kila mwaka kutoka vyuo vikuu na taasisi nyingine. Lakini sasa waziri mkuu wa Ethiopia ameahidi kulitafutia suluhu tatizo hili.
Wengi wetu tumetoka familia maskini na baada ya kufuzu chuoni tunataka kubadilisha maisha yetu. Tunataka kuwapa wazazi wetu maisha mapya, lakini ili kutimiza hilo hatuna budi kusafiri nje ya nchi kutafuta kazi huko.
Kazi nyingi tayari zinaundwa katika viwanda vikuu kama hiki ambavyo vimepokea mamia milioni ya dola za ufadhili kutoka kwa serikali. Wachumi hata hivyo wanasisitiza umuhimu wa serikali kulegeza kamba yake juu ya uchumi ambayo ndio kikwazo kikubwa katika kupatikana ajira katika sekta ya uwekezaji binafsi.
The government has
Serikali imewabana na kuwasukuma nje wawekezaji wengi wa kibinafsi, lakini nadhani ukuaji wa kudumu unaweza kuletwa na mchango wa wawekezaji wa kibinafsi katika sekta mbalimbali za uchumi. Hiyo ndiyo sehemu ambayo waziri mkuu anastahili kulenga kubadilisha ili kujumuisha uwekezaji wa kibinafsi na ule wa serikali.
Waziri Mkuu Abiy Ahmed kufikia sasa amepongezwa kwa juhudi zake za kutatua mzozo wa kisiasa na kiuchumi, lakini wadadisi wanasema kuwa mtihani mgumu na muhimu zaidi sasa ni namna atakavyoshughulikia swala la ajira. Emmanuel Igunza, BBC, Addis Ababa.
Katika michezo, Kenya na Namibia kupambana ili kupata atakayewakilisha Afrika katika kombe la dunia kwenye mchezo wa raga mwaka ujao nchini Japan. Beryl Wambani atakuwa na habari hiyo na nyingine kadhaa za michezo. Hii ni London. Karibu tena na sasa habari za michezo na Beryl. Karibu Beryl.
Asante Salim.
Tunaanza na kandanda. Chelsea watawakaribisha Arsenal katika uga wa Stamford Bridge katika mpambano wa London Derby hapo kesho. Tayari kocha wa Arsenal Unai Emery ametetea uamuzi wake wa kumchezesha Peter Cech licha ya kushutumiwa kuhusu alivyocheza msimu huu. Meneja mpya wa Chelsea amesema the Blues wanazidi kunoa makali ili kukabiliana vikali na Gunners.
In this season,
Kwa wakati huu katika ligi kuu ya England kuna klabu moja tu ambayo imebobea kuliko zote, na hiyo ni Manchester City. Kwa hiyo lazima tujitahidi, tujitume kwa 101%. Ninavyoona na ninavyohisi ni kuwa Chelsea inaweza kuwa timu bora zaidi pia.
Mechi zingine zitakazochezwa siku ya Jumamosi ni kama unavyoona hapo. BBC Ulimwengu wa Soka utawatangazieni mechi hii kati ya Tottenham na Fulham saa 11 jioni saa za Afrika Mashariki. Tukisalia katika ligi kuu ya England, klabu ya Manchester City watajibwaga uwanjani siku ya Jumapili bila kiungo cha kati Kevin De Bruyne ambaye hataweza kucheza kwa miezi mitatu kutokana na jeraha la goti. City wamebaini kuwa De Bruyne alipata jeraha la misuli wakati akishiriki mazoezi siku ya Jumatano.
Hopefully in that time
Ni matumaini yetu kuwa wakati Kevin atakuwa akipumzika, tutaweza kucheza vyema na atakaporudi atatusaidia tena. Tutamkosa sana kama tu tulivyomkosa Benjamin Mendy msimu uliopita. Kwa kweli hatupendi majeraha kama haya, lakini wakati mwingine wachezaji hawana muda wa kutosha wa kupumzika na mwili wa binadamu nao una changamoto zake.
Mechi zingine zitakazochezwa siku ya Jumapili ni kama unavyoona hapo. Mechi kati ya City na Huddersfield utatangaziwa moja kwa moja kupitia BBC Ulimwengu wa Soka saa 9:30 saa za Afrika Mashariki. Timu ya raga ya Kenya Simbas watamenyana na timu ya Namibia siku ya Jumamosi ili kupata nchi itakayowakilisha Afrika katika kombe la dunia la mchezo wa raga mwaka ujao huko Japan. Namibia imewakilisha Afrika tangu mwaka 99. Kenya iko katika nafasi ya pili na pointi 17 nyuma ya Namibia ambao wanaongoza kwa pointi 20. Na katika riadha, Mkenya Kipyegon Bett amepigwa marufuku kwa kukataa au kushindwa kutoa sampuli ya vipimo ili kuonyesha ikiwa anatumia dawa zilizopigwa marufuku katika michezo. Mwanariadha huyu mwenye umri wa miaka 20 alishinda shaba katika mashindano ya riadha ya dunia mwaka uliopita mjini London. Hataweza kushiriki mashindano yoyote hadi pale shauri limesikilizwa. Ni hayo tu katika michezo, kwako Salim.
Asante sana Beryl Wambani. Naam, na hatimaye polisi nchini Australia wanamtafuta bwana huyu, mtizame, ambaye aliamua tu, mtizame, akaenda akagonga hilo geti na geti likamgonga. Hiki ndicho kilichomkumba, akazimika hapo kwa muda, lakini utamwona anainuka. Haya, inuka baba, si uliyataka mwenyewe. Bado anamtafuta, sina hakika alikuwa anataka kufanya nini pale, lakini polisi wamesema wanamtafuta. Anajicheki, yuko sawa, geti limeharibika hilo, bado anamtafuta huyo, anaenda zake. Watu wengine sijui wanafikiria nini. Haya, mwisho wa Dira ya Dunia. Ukimwona mtaani kwako wajulishe polisi Australia.
Usikose kuungana nasi wiki ijayo majaliwa. Mimi ni Beryl Wambani, kwa heri.
Mimi ni Salim Kikeke. Usiku mwema, weekend njema.